Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Nimekuja kugundua kuna vitu viwili hapa broad based. So kwenye broad based kuna team Raila Odinga, kuna team William Samoei Ruto. So ukiangalia team William Samoei Ruto wanapopambana na wenzao ambao wapo kwenye opposition, of course ODM wata support, but again wao huwa wanataka kuonyesha ile power extra. Sasa power extra ni sehemu ambapo wanaweza wakawa wanabadilishana maneno, lakini wakilemewa wanaanza kutumia njia zingine sasa kuattack. Kwa mfano mtu kama Natembeya amekuwa akizungumza mengi sana kuhusu serikali hii hapa na kujaribu kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kurekebishwa. And juzi kati hapa mliona kitu ambacho kilitokea, maafisa wa polisi zaidi ya 100 nyumbani kwake, amechukuliwa, amepelekwa EACC pale, ameulizwa maswali mengi, sijui charges za hapa na pale. So kuna ka extra force ambao huwaga wanatoa upande wa serikali. So wao huwa wanakutishia na maafisa wa polisi. I'm talking about upande huu mwingine wa serikali, I mean upande huu mwingine wa Kenya Kwanza wa UDA. So ukiangalia vizuri ODM, so ODM wao wana tool, I mean wana silaha moja. So wao watakutishia na numbers kwa sababu wanajua vizuri kabisa kwamba sasa hivi wapo kwenye serikali, yes, lakini pale pale pia wana numbers za kutosha. Kwa hiyo wewe kama mtu ambaye wanaweza wakaimpeach, ukijaribu kufanya chochote ambacho kinaenda kinyume na kitu ambacho Ruto anataka or serikali hii ya Ruto inataka or broad based, bas wanakutishia na tutakutoa kwenye ofisi. So nilikuwa nafuatilia story ya Natembeya and nimeshangaa sana kuona Junet Mohamed akisema kwamba Natembeya si hatapata kura this time round. Hata nimeshangaa sana na Junet Mohamed. Msikilize hapa.
Mr. Speaker, I am shocked. I am shocked when I saw a governor in this country, in this Republic of Kenya, Mr. Speaker, shouting at the top of his voice from somewhere in Mount Elgon or somewhere there in Trans Nzoia, saying some Kenyans should not be given their identity cards, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I came to realize the training of a person is very important in life. And the way I'm getting trained in this house, Mr. Speaker, is what has made me serve the people. Mr. Speaker, some of the people who have gone through the provincial administration, who have served in that region of northern Kenya, Mr. Speaker,
I started training you when you were a councillor.
Kabisa, Mr. Speaker, in Malakisi, you took me to Malakisi in 2005 so that I can interact with the public, you remember.
Yes. Yes.
Mr. Speaker, a whole governor stands in his place addressing a gathering of Kenyans, saying that other Kenyans must be discriminated against. Mr. Speaker, I know the governor was a former PC or a former DC, and I know the culture that goes on when you are especially posted to northern Kenya, where you have to be paid for you to give somebody's identity card. And that's how some of them have made their money, Mr. Speaker. That is a colonial mentality. That man does not deserve to lead anybody in Kenya, Mr. Speaker. It is very, very heartening, Mr. Speaker, disheartening. He does not even be a village elder, Mr. Speaker. When you can come openly and say that certain Kenyans should not be given an ID because they are bordering another country. Even him is running a county that is bordering Uganda. Shame on him. Shame on him, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I know that community is discriminating against live in Trans Nzoia, Mr. Speaker. And you know you are their leader, Mr. Speaker. You come from there also. I can assure you they will never vote for him again. He has lost those votes. His name is Honorable Nakimbia or Nakimbia. Nakimbia too. He's just running everywhere, Mr. Speaker.
Eti jamaa hatapata kura. Anyway, before hata nizungumzie hiyo part kwa sababu sio research yake sijui ametoa amefanya na nani au ameifanya vipi. Lakini pia nimemsikiliza anasema mtu yeyote ambaye ana tabia ya Rigathi Gachagua. And of course kitu ambacho anafanya sasa hivi Rigathi Gachagua ni kujaribu kuambia Wakenya hivyo vitu chafu ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inafanya, and anasema the same same thing ambayo alifanyiwa Rigathi Gachagua ndio atafanyiwa Natembeya. I hope watu wa Trans Nzoia, MCAs, viongozi na viongozi kwa ujumla tunaizungumzia Western hawatakubali kitu ambacho anazungumzia Junet Mohamed.
Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, Uwe deputy ingine, uwe sijui nani, wembe ni ule ule tu. Sasa hii tunataka mambo ya Wakenya kukuja pamoja. Kila region ya nchi yetu wapate maendeleo. Kila 47 counties yote wapate maendeleo.
Okay, so before hata tufike hapo kwenye swala la impeachment, hebu nataka nirudi nyuma kidogo kwa sababu nimegundua hawa viongozi wanatakaga kuaminisha watu vitu ambavyo havipo. There is no way Junet Mohamed anasimama alafu anasema kwamba eti Natembeya anasema kuna community haifai kupewa kitambulisho. Hakuna sehemu Natembeya alisema kuna community haifai kupewa kitambulisho or vitambulisho. I think alikuwa very clear kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima viangaliwe. And kwa sababu sitaki kujieleza wakati kuna video yeye mwenyewe akieleza. Kwanza alieleza vizuri sana Natembeya, and I don't know the reason why anataka kutwist. Unajua kutwist kwake anataka akisema hivyo mtu achukulie sehemu fulani kwamba kumbe Natembeya ni mtu mbaya kiasi hicho. Yaani ni mtu ambaye ana roho mbaya design hiyo, kwa sababu sasa utasemaje community fulani isipewe ID? Haikuwa ni community fulani isipewe ID, ilikuwa ni kuna watu ambao sisi tunajua tabia zao. Tunajua vitu ambavyo wamekuwa wakifanya, tuna historia na tunafuatilia na tunajua hawa na hawa huwa wanafanya hivi na hivi. Kwa hiyo kama hawa basi na wao pia watakuwa part ya watu ambao watapewa vitambulisho. Basi sometimes tujaribu kuuliza maswali moja mbili tatu, kuna kama vipengele fulani ambavyo lazima upitie. Yaani ukikaa vizuri kwenye hivyo vipengele utapewa tu ID, there is no problem, lakini lazima tuangalie. So si eti kwamba kuna watu hawafai kupewa ama si watu. Of course kuna watu hawafai kupewa. And before mtu apewe lazima aulizwe moja mbili tatu, umetoka wapi, unafanyaga kazi gani, na lazima mtu aulizwe bwana, kwa sababu ni very very dangerous. Na nyinyi mmeona, sema tu sasa hivi ni muda tu imepita, hatujawahi kuwa na mashambulizi na nini, tumekuwa na hizo ndogo ndogo tu ambazo tunazisikiliza sometimes, na hata hizo ndogo ndogo watu wanapoteza maisha, hata kama ni watu wawili, mmoja, watatu, mwisho siku tunatakiwa kuavoid kabisa kupoteza maisha, na ndio maana Natembeya anaelezea hapa vizuri. Sikiliza kitu ambacho anasema na tofauti sana na kitu ambacho anasema huko kwa upande wa pili, Junet Mohamed, tofauti na watu wasiamini hivyo vitu. Watu wanatakiwa rudi kwenye hii video, angalia hii video vizuri, kitu ambacho alisema Natembeya, ndio ujue kabisa hawa watu si sasa wanaongezea maneno ya nini au wanataka kuaminisha watu nini.
One day we are going to have an Al-Shabaab as the president's escort. Before they make any decisions, think. That's why even Trump, as we talk now, is deporting people. There was a time when I think it was Uhuru who tried to put a barrier between Kenya and Somalia. What was the reason? Mimi siingilii mtu, nasema tu kweli as a responsible Kenyan. This policy decision, Mr. President, is a disaster. I've got a particular issue with even the recent removal of vetting of people before they are given identity cards, especially in Northeastern. And I'm even the same is not to apply to all border counties. That thing's not properly thought out. There was a reason for that. Now, if you allow people just to walk in and get IDs without vetting, how will you tell a Somali from Somalia and a Somali born and bred in Wajir and Garissa and Mandera or even Trans Nzoia here? There's no difference. The clans are the same, the language is the same, religion is the same, the culture is the same. It took that vetting committee of elders to say, this Mulango, really, you are people from Somalia, you're not Kenyans. That has been removed, replaced with what? Do they know the kind of disaster that these people are creating? Because when you're going to have people coming here, getting IDs, they become Kenyans, they use the same to get passports, they travel out there, they go and cause mayhem. Yeah, they'll be regarded as Kenyans. Yeah. So the Kenya will be a country that is sending out people who are going to cause a lot of trouble there. Because some people are just out to make mischief. The president was not very well advised. Of course, that vetting also had its own weaknesses, very major weaknesses. But what they didn't know is that the vetting process again was even more conducive to foreigners. Where they had money, they will come and bribe the committees and they'll get what? They'll get IDs. It even made it more difficult for Kenyans themselves to get IDs. But I believe there is a better way of ensuring the Kenyans get their IDs, yeah, without causing unnecessary delays and also preventing foreigners from getting IDs. I can assure you, in another 5 or so years, we'll have enough foreigners here with Kenyan IDs registered as voters. They're going to be voted for as MCAs, as MPs, as governors, and actually it's even possible to have A foreigner voted for as the president of this republic. Look at the way we issue even birth certificates. Those guys can just get birth certificates. Yeah. Then they'll get all these other documents. So that decision looks very populist. But it's a very wrong decision. And I want my words to be marked, because very soon you are going to see sheer hell. You are going to see sheer hell happen because of that simple decision. You go to a border with Uganda, we've got Luhyas across Uganda. Kuria, we've got Kurias in Kenya and in Tanzania. You have got the Pokots in Kenya, they're called Karamojong in Uganda. You have got the Maasai, isn't it?
Yeah.
Yeah, in Kenya and in Tanzania. Of course, I've got Somalis in Kenya and Somalis in even in Moyale. I've got communities in Kenya and the same some communities across in Ethiopia. What mechanisms are we going to use to ensure that foreigners do not get these documents? Because the moment you get a Kenyan ID, you are entitled to all rights and privileges of a Kenyan. Mwananchi wa Kenya, a citizen of Kenya. This is not something that you will play cheap populist politics with. It may sound nice, but the consequences are going to be dire. They're going to be dire. And I'm saying as somebody who understands security very well, I don't want somebody to challenge myself, I don't have a PhD in this thing. But I understand from practice that this thing is going to cause problems. And it will cause problems. One day we are going to have an Al-Shabaab. Yeah? Because people know how to disguise themselves as an Al-Shabaab as the president's escort. It's going to happen. How will you stop it? It's not profiling in the community. I'm talking about even our people here. They can just come from Uganda, they are here, they join even the forces without motivation.
So you
Simple document, small document, has got very, very, very serious implications on national security.
but.
Nataka nimalizie na history yake ya eti Natembeya hatapata kura tena Trans Nzoia. Okay, number one, yeye anajuaje kama Natembeya hatapata kura Trans Nzoia? Natamani kujua kwa sababu yeye hajatuelezea ni kwa njia gani. Trust me. Acheni niwaambieni, unajua kuna vitu vinaonekana tu. So lazima mtu akusimulie akwambie story. Kwani anataka kusema hajaona mapokezi ya Natembeya? Hajaona mapokezi ya Natembeya? Kwa sababu mtu ambaye hapendwi, mtu ambaye hapendwi, jamaa amekamatwa pale, mmeona. Amepelekwa EACC, kesi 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 kesi. Amelala huko ndani, ametoka. Amerudi nyumbani, wewe homecoming yake si uliona? Kwani alikuwa na viongozi wangapi? Kwanza hata alikukujia yeye mwenyewe akiwa na, I think alikuwa na Wajackoyah. Mliona kitu ambacho kilifanyika bwana. Na alikuwa ni mapokezi ya kweli. So kupitia mapokezi tu mtu anatakiwa kuona kabisa huyu mtu anapendwa na ndio hivyo. Aya, si kwamba story inatokea kwamba amekamatwa, si yupo, si polisi wako nyumbani kwake. Mliona namna ambavyo watu walifika pale. Mliona reactions za watu, not goons ambao wamelipwa, no, walipata tu taarifa kwamba gavana wetu anafanyiwa ABCD. Mliona namna ilivyokuwa. Sasa mtu anataka kusema eti hatapata kura. Na shangaa tu hata jamaa hata kwenye mikutano zake waga mnaona crowd na mnaona namna ambavyo watu wametulia, watu wanasikiliza and watu wameanza kumuelewa. Number 2, nashangaa Junet anashindwa kuona namna ambavyo serikali inamuinda huyu Natembeya. Serikali haiwezi ikawinda mtu ambaye hana ushawishi, hana uzito. Lazima unakuwa na, in fact serikali mpaka inakuja kukutafuta ndugu yangu. It's either way labda ni mwizi fulani hodari, yani wewe ni mtu ambaye unasumbua zaidi na uko labda upande huo mwingine. Na sizungumzii ukiwa kwenye serikali. Ukiwa kwenye serikali hakuna mtu anakuinda, hakuna mtu anakufuata. Ukiwa nje, so it's either kuna namna uwizi wako umepitiliza or kuna namna wewe unaanza kuambia watu ukweli na unachanua watu. Hawapendagi mtu ambaye anachanua watu, you understand? So serikali inapokufuatafuata hivyo wanavyofuata wanatembea, automatic unajua ukubwa wako na uzito wako na kitu ambacho unaweza ukafanya ambao hawa watu wanafanya nini? Wanaogopa. Lakini pia ukiangalia Trans Nzoia, Trans Nzoia yenyewe inasemaje? Vyombo vya habari vipo huko kila siku, vipo. Watu wanafanyiwa mahojiano. Nyie mnaonaga namna ambavyo wanaongea. And they are like, no, huyu ni mtu wetu na hatutakubali. So Natembeya ukiangalia vizuri kuna viongozi wengine sawa Western sijakataa, lakini Natembeya anakuwa miongoni mwa watu ambao wana nafasi za kwanza kwanza. When it comes to mtu kuongea na anasikilizwa, Natembeya anasikilizwa sana hata kuliko Mudavadi na Wetangula. Sasa hivi tunavyozungumza, tena nazungumzia West, hata Kenya hakuna siku gani ushasikia Natembeya au Mudavadi, I mean, Mudavadi ama Wetangula labda wanaongea kitu huko ambako hakiendi vizuri, Na serikali inatakiwa kubadilisha siku gani? Kila mtu imekuwa ni kwaya, imekuwa ni kwaya. Hawawezi. Haya, wanazungumzia impeachment. MCAs juzi anatua kwenye uwanja wa ndege pale Kisumu. Walikuwa wengi sana ambao walikuwa wameenda kumkaribisha. As much as hao wananunuliwa, lakini mnaona ile support ambayo anayo na MCAs wa pale. So mimi I'm telling you, ODM acheni kutumia hizo numbers kutishia hawa watu. You know, there is hakuna maana yani. Yeah, there is no meaning. Mtu anapoanza sasa kujaribu kuonyesha namna ambavyo tutakuimpeach, sijui tutakufanyia nini na nini na nini, hainaga hiyo. In fact eti walisema asienda kwenye ofisi yake Natembeya, sasa hivi anaifanyia tena mashinani. Kwanza hata ndo imefanya akasonga karibu na watu na watu wanakuja pale wanamsikiliza. Jamaa anaendelea na kazi zake, hata nashangaa wanamtishia nini. Jamaa tayari yuko vizuri sana, trust me. Kama serikali nyingine itaingia, Ruto atatoka, Natembeya atakaa kwenye serikali kuu, but kama Ruto atajirudia, Natembeya anachaguliwa kuwa bado ataendelea. Jamaa ana future nzuri sana. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema miongoni mwa watu ambao wana future nzuri ni huyu, na ana understand vitu vingi sana. Kwanza when it comes to masuala ya security, nashangaa Junet anaongea nini. Natembeya amekaa hapa miaka 20 na sijui ngapi, amekuwepo hapa na amekuwa akifanya hii kazi na anajua, as much as hana degree au PhD kwenye haya mambo, lakini amefanya practically tu, anajua hapa tukienda hii direction tunaweza tukaumia, tukifuata huku inaweza ikawa ni noma. So kazi bado inaendelea mashinani and Natembeya bado anaendelea kusukuma kazi zake, anaendelea kuambia watu kweli, and alipromise kwamba yeye hakuna mtu ambaye anaweza akamwambia nyamaze na anyamaze. So hizo stories ambazo wanazileta kina Junet Mohamed, hizo stories hazipo tena, and naamini jamaa atapiga hatua kubwa sana, nazungumzia Natembeya. So maoni yako ni gani? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Nitashukuru sana. Wewe ambaye tumekutana for the first time, make sure you subscribe. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Kulikuwa na masharti ambayo mahakama ilitoa. Mojawapo ilikuwa ni kwamba usiende kwenye ofisi yangu kwa muda wa siku 60, 60 days. So ofisi yangu ni ile mahali wanakaa, not even county headquarters, ile tu ofisi ambayo mimi hukaa, ni kama hii ofisi sasa nisiingie pale. Ningefanyia ofisi hata ningefanyia hata kazi kwa boardroom ama kwa ofisi ya CEC moja ama chief officer kule headquarters. Ama hata ofisi ya deputy county governor ningefanyia kazi pale. Lakini mimi nimeamua kwamba nitafanyia kazi huko mashinani. Tumejenga hizi maofisi sub county administrators. Ni nzuri, vile mnaona ni mahali pazuri sana. So nitakuwa nafanyia kazi hapo. Kwa mfano leo niko kwenye sub county ya Kiminini na watu wa Kiminini wanakuja kuniona. Watu wa Kiminini wako na their own unique problems. So wakati mwingine unajua kule county headquarters watu wanakuja kutoka all the sub counties wanafika hapo, inafika mahali labda watu wataweza kuona wote. Lakini kwa sasa nashughulikia masuala ya wakazi wa Kiminini. Siku nyingine pia nitakuwa kule town, kuna mahali nitafanyia kazi, alafu nitaenda kule Kwanza, nitaenda Saboti, nitaenda Endebess na pia nitaenda kule Cherangani. Other than Saboti ambayo inakuja mpaka town, niko covered na town na pale labda kuna facility nzuri sana za sub county administrator, maana anafanya kazi town. Hizi zingine zote kuna facilities kama hizi ambazo nitakuwa nafanyia kazi wananchi. Na kabla twende, nitakuwa najua kwamba leo gavana atakuwa hapa. Kwa mfano hapa wakati nilikuwa natoka Nairobi, nilikuwa nimetangazia hapa Kiminini kwamba nitaanza kufanyia kazi hapa Kiminini. Kwa hivyo wananchi wanajua kwamba kama gavana ako wapi hapa Kiminini. Na pia imaanishi kwamba niko hapa Kiminini, mtu mwenye na jambo la dharura kutoka sub county nyingine hawezi kukuja. Hapana, watu watakuja tu hapa, tutawahudumia. Hivi karibuni nitakuwa na mkutano na ma CECs wamekuja hapa, wani brief tu for the last 10 days ambayo sikuwa kwa ofisi, kazi imeendelea tena namna gani. Maana licha ya challenges zote, la muhimu ni kwamba wananchi wa Trans Nzoia lazima wapate huduma na wanajua vile sitafanya kazi. Wache ile mambo mengine watu wengine wanasema, reality iko hapa, na mimi najua niko na jukumu la kufanyia watu wangu kazi na kazi itaendelea. Vile nilisema ofisi ya governor iko mahali governor yupo. Hata nikienda kule kwa soko, hapo ndio ofisi ya governor itakuwa. Nikienda kule mahali pengine kwa mkutano, hapo ndio ofisi ya governor ipo. Ofisi ya governor sio jengo, ofisi ya governor ni service. Kesho nitafanya cabinet meeting, labda nitafanyia hapa ama nitafanyia kuna ofisi nyingine yetu kule mjini. Huduma inaendelea. Watu wasilete propaganda kwamba governor aliambiwa asiingie kwa ofisi kwa siku 60. Hapana, hapana, hapana. Mimi niko afisini.
Ile physical office, ile space gavana huwa anakaa pale, governor's office, ndio sitaingia pale. Labda kuna mama atakwenda kuangalia pale na wako na freedom. Na mimi nimeachilia, sitakanyaga kule for the next 60 days. Hiyo headquarter ya county ya Trans Nzoia, mimi sijakatazwa, lakini sitaenda pale ili watu wapate nafasi ya kufanya ile kazi ambayo wanataka kuifanya pale, waangalie ili kweli ubainike.